Hapa tunavyoona hapa tunaendelea kuongeza mashamba kote huku tunategemea tuende mpaka tupate ekari wastani wa 50 hadi 60.
Uko mlipoburuga.
Kwa hivyo 120.
Kwa hivyo 70 ni zile kule.
Lengo tufike zile 70 tuweza kuongeza.
Kwa hivyo hizi ndo mmeanza kuongeza.
Lengo kufika ekari 200. Kwa hiyo hapa tutapata ekari kama 70 na leo mengine kule tutaongezea. Wajumbe wa kamati hiyo, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum, maafisa wakuu mliopo hapa, maafisa dogo, senior NCOs, NCOs wote pamoja na askari, salamu alaykum. Habari ya asubuhi. Kwanza nichukue nafasi hii kwa niaba ya maafisa na askari wa chuo cha mafunzo kukaribisheni kamati hii ya Baraza la Wawakilishi. Karibuni sana Kinu Moshi. Kinu Moshi ni moja kati ya vyuo vya mafunzo vya hapa Unguja ambavyo vinachukua wanafunzi, na kwa leo hii hesabu yetu ya wanafunzi tupo 32. Hivi leo tumefungulia wanafunzi 32. Wote ni wazima, na kama nilivyoingia kwenye mabalo yao yale hawapo, wako kwenye mashamba. Kwa hiyo wote wako salama. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kuwakaribisha, lakini la pili, kama mwenyekiti ulivyoagiza, tutambuane. Kweli nilivyosema hawa wote ni makamanda, lakini kila mmoja ana jina lake na cheo chake na kazi zake. Kwa hiyo kwa haraka haraka naona nichukue nafasi hii, wenyewe watajitambulisha moja moja. Kwanza nianze mimi mwenyewe. Mimi naitwa Hamisi Bakari Hamisi, ni kamishna chuo cha mafunzo. Kwa hiyo naomba kwa haraka haraka tu kila mtu ataje cheo chake na jina lake.
Thomas Salum Meza, kamishna msaidizi Mr. Na mmetupokea vizuri. Ajenda ya mwanzo aghlabu inakuwa ajenda ya kujuana na kutambuana, lakini mimi nilivyoona, kwa sababu nyote mmevaa uniform except naibu katibu mkuu, kwa maana hiyo mimi na assume wote ni makamanda kama ilivyo. Haya, lakini wajumbe wanasema tutambuane. Kwa maana hiyo kamanda, baada ya kusema mimi utasimama, utaanza kuwapa fursa watambulishe kila mtu hapa aliokuwepo katika eneo hili.
Sawa. Haya.
Kamanda.
Asante sana.
Naitwa ASP Ali Mikidadi, ndo kamanda mdhamini wa kambi ya Moshi.
ASP Rehema Shabani, mkuu wa makambi.